Wengine wanaficha giza nyuma ya tabasamu.
Ah, huyu mtoto huyu da.
Mama Sule amebeba mzigo wa dunia
Ah, mtoto kiboko da. Yaani licha ya usela wangu wote ile mtoto nimeloa. Ah, mtoto ni mkali huyu. Ah, Welizi. Nini?
Wameniibia.
Yaani wamekuibia wewe? Nini?
Ndio. Wameniibia simu na viatu.
Ah, yaani wamekuibia wewe?
Ndio.
Ah, wapi?
Kule.
Wapi?
Kule.
Ah, yaani ndio kusema mkuibia mtaa kati.
Ndio.
Hapo wanajichanganya, wamezidi kuingia kwenye mtaa wangu. Sasa sikia, ona wajua.
Ndio, mmoja bonge.
Bonge. Ah. Huyo ashajikanyaga huyo. Sasa mimi nishawajua. Yaani yule bonge ndo amekuteka. Amekuibia wewe. Anijue. Anijue. Sasa sikia, mimi watu nawafuata fresh. Hii kampuni ya chuga. Sasa wameshaanza kuingia kwenye utawala wangu, washaanza kunivagaa kifupi wanayakanyaga. Yaani kifupi ashatimba, usilie sasa na wewe sasa. Usilie hivyo. Usilie sasa, nimekwambia usilie mamangu. Wewe usilie. Wenyewe wameshakanyaga, wao wamekanyaga moyo wangu. Yaani hapa kifupi ashavuruga. Wewe ndo moyo wangu mimi hapa wanautimbisha au sio? Wanautikisa au sio? Wewe usilie, usilie tena, usilie. Usilie, mimi nishapata, tuondoke. Mimi nishapata, wewe vitu vyako vinarudi mamangu, wewe vitu vyako vinarudi. Hawa washakanyaga. Yaani kifupi hawaelewi show. Hawa wanakuibia wewe, wanakujua. Wanakujua mimi nakugaramikiaje, wanajua. Wanaelewa. Hawaelewi hawa, sasa sikia tuondoke.
kwenye njia za wizi. Shida naye amechoka kupambana,
Ah, so poani.
Sio poa nini?
Yule mdada alivyomkaba mlaini mlaini na dada wengine bwana, hata mikazo hawana.
Ah, mshamba tu.
Wewe na wewe unachukua dakika 5 kumkaba mtu, dakika 5 zile muda wote.
So hivyo sema mbishi mbishi ka mdomo sana nini? Ah, mia
Wewe hata mwenyewe unachekelea sasa hivyo wenyewe.
na nyie nini tungempola hadi vile vidude, mimi mwenyewe sina hata vidude vya sikukuu, afu mnabwata bwata hapa.
Sasa umechekelea mwenyewe pale, ungechukua sisi kumwambia nini?
Ah. Bwana mimi sio chekelea.
Sasa wanachamba.
Tutawazana, mimi sio chekelea.
Baridi sasa umbea basi kausha.
Eh, hapa 4 5 yani mimi sichekelei. Baridi. Ah, sasa mwanangu hamna mpepe hapo tuwashe.
Bangi tumekata huko.
Hi?
Kiongozi.
Ah.
Aga.
Hizo vipi, mbona midundo kibao wewe?
Mbona kimya?
Wewe mnamjua huyo?
Si hatumjui.
Wewe bigo mjui?
Mimi simjui.
Wewe zungu mjui?
Simjui.
Wewe nilikuelekezaje kuhusu huyu?
Ah, mimi simjui, sijamkalili.
Hujamkalili huyu?
Ndio.
Wewe ukimwangalia unahisi kama nani?
Hapo huyo alinipiga huyu.
Samahani bwana shemeji, mimi kopo sijui kama shemeji bwana.
Wewe unampiga unajua nani yako?
Samahani bwana shemeji, samahani bwana.
Huyu shemeji yako huyu.
Mimi kopo sijui bwana blaza bwana.
Tusamee bwana, si hatuko hapo hatujui. Unajua tena katika songesho.
Acheni kuchamba maneno, hebu twende mbili hapo bana.
Baridi blaza, baridi.
Sogea mbili. Amsha usije ukanifia huko. Amka bwana.
Baridi blaza, baridi baridi.
Alafu ndo alifanyaje umesema?
Huyu ndo kanichukulia simu, alikuwa amenichukulia viatu.
Yaani unachukua simu au sio? Unajisugulisha au sio?
Ah ah, nisamee bwana bro, sijajua, sikujua, sajua nizania poti.
Unajirusha au sio? Poti ndo unatafuta ujirushe, kwaona nini cha kujirushe? Hem, mzingatie vitu vyake, mzingatie.
Basi baridi, kwa nikamletea mazingira yake.
Oh, ambeni mazingira yake bwana, ambeni mazingira yake.
Chapu. Watu mwingine wanangu msizingue sawa?
Baridi hapo blaza, sisi tushakupata.
Wa msizingue nawaambia.
Baridi sisi tushakupata.
Samahani shemeji bwana, katika mazingira.
Mheshimuni wewe.
Sawa.
Yaani akipita mazingira yote sema mnamsevu sawa?
Kwa heshima.
Mnamsevu, sema nini?
Baridi, baridi. Tunamsevu.
Baridi tunamsevu.
Shari blaza.
Hii hapo tano.
Leo nimekuja na huyu, kesho nakuja na polisi.
Achana, washaelewa hawa wanangu hawa. Hawa wanangu wachafukeni, hawa wanangu achana nao.
Baridi.
Chafukeni. Chafuka. Hapo msizingue siku nyingine. Achana nao ashaelewa. Ashaelewa, pole sana sana. Pole sana. Yaani siku nyingine ukidakwa na mshenzi yoyote niambie. Mimi namalizana naye, ushaelewa? Tupotee kwanza. Pita hivi. Yaani azoe mazingira, haya mazingira yangu azoe.
Na watu wanaona mwisho wa njia upo mbele yao. Shida,
Mimi sufuria na unga wangu kabeba.
Haya, bibi nyie, vyombo vyangu mnapeleka wapi?
Oh, vipi?
Na ndani kwangu mmeingia kwa ridhaa ya nani? Waizi, ehe, imekuwaje?
Waizi wa nini? Waizi wa nini?
Imekuwaje?
Hata vyombo vyako chana.
Naomba nipe vyombo vyangu. Wewe nipe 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 na wewe.
Vipi mama huyu? Eh? Unaishi vipi baba?
Nipe.
Ili naishi kibabe.
Mkoje nyie?
Oh, maskini da.
Yaani kila kitu cha kwa wenyewe vitu vyenu hivi. Hebu nipe alama, nipe alama hapo, nipe alama.
Ah, na hii ndio ya kwako.
Ndio zinafanana, zinafanana.
Ndio umetoka kununua ya kwako.
Ndio mimi nimenunua dukani kwa maestro pale.
Oyo wewe.
Wewe vipi
Wewe
Mbona baba?
wewe?
sielewe hapa mnamzingua bi mkubwa wangu.
Eh? Wewe
Shida nini?
Mwanangu, huwezi amini hivi vijiso vya panya nimevikuta ndani, eti vimeingia ndani kwangu afu vina ujasiri kabisa kuingia ndani kwangu.
Yaani wameingia mjumbani?
Ndio.
Kwa?
ndio kuangalia vyombo vyetu.
Wa shida ni nini? Alafu bi mkubwa vipi washikaje ndoo yetu?
Kwa hiyo
Achia ndoo hii. Shida nini nyewe? Ya kwako hii.
kule wenyewe mnaishi kibabe.
Sio kibabe, sio kibabe.
Sio kibabe, sio kibabe.
Nani mwizi hapa?
Ndio ya kwenu
Hii ya kwenu.
Nyie kila kitu nyie kina nani kwani?
ya kwangu.
Wakuta ndani wanatoka ndani kwangu. Sijui wanaenda kufanya nini, eti wanatoka na vyombo eti mimi nimewaibia vyombo vyao.
Yeye anatoka mjumbani.
Kwani mimi naweza kuibia vyombo? Hii sura ya kuiba vyombo vyao.
Una haya, unaiba mwizi wewe.
Wewe.
Vya kwetu ndio.
Ya kwenu, vya kwenu.
Mwizi mkubwa wewe.
Eh. No, wanawake hamna hata haya wala mvi vibaya.
Una haya wewe. Wewe ndio una aibu.
Kila kitu cha kwenu, kila kitu cha kwenu. Nini shida? Eh? Hivi vyombo ni vya kwangu. Nyie mnawaza nini?
Mtaani kote mnajulikana. Wewe na watoto wako wezi, mmoja kahaba, mwizi, mtoto naye mama mwizi.
Ha! Hey. Yaani wewe mama unachekesha, tena unachekesha. Mimi ina maana mimi maduka mmewekewa nyie tu, nyie ndo matajiri, nyie ndo kila kitu.
Kwani ndo zenu hizo.
Unaona kuna sura ya wizi hapa? Ndoa ya kwenu kuna alama gani pale?
Mamako mwizi.
Wewe tulia wewe, mwizi nani mwizi hapo? Unaona kuna sura ya wizi hapo?
Mwizi wewe mamako. Mwizi, hata yeye mwenyewe mwizi.
Nani mwizi?
Wewe.
Unaona kuna sura ya wizi hapo?
Duka lako peke yako, duka lako peke yako.
Ndio.
Sura ya wizi.
Mwanangu fanya jambo, fanya jambo.
Sikilizia nyie, naona mnijui nyie.
Halo!
Mngesimama muone mnafikiri nani mwizi hapa?
Simama sasa uone.
Alafu siku nyingine msirudi hapa sawa? Tabia za kumlegezea bi mkubwa kila siku mnamkazia hivyo. Huu mwizi.
Mwizi, mmezoea wizi.
Huu mwizi, unaona sura ya wizi?
Mwanangu wamezidi, wamezidi.
Unaona sura ya wizi?
Kila kitu kila
Maisha ni safari ya mafunzo, kila siri na mwisho wake. Shida, shida, shida. Sule amefuata nyayo za mama yake, wakikimbia ukweli kwenye njia
Oya vipi Bigi? Staili gani?
Baba.
Ile kazi nilokupa vipi?
Shaishandua nishamaliza kila kitu yani.
Kabisa.
Kila kitu tayari.
Bwana hujaniangusha.
Sijakuangusha, sina kuangushaje kwa mfano.
Unanijua fresh. Oya vipi ile mbalo mling'oa?
Moja lipo.
Liko wapi? Oya, sitaki
Lipo.
masiara. Sasa kuna maelekezo moja nilikuwa nataka niwape ndio maana nikaja hapa hivi.
Maelekezo gani hayo?
Mnanielewa? Maelekezo moja kwenda kupiga show hapo kwa mjeshi kama mnampata yule. Yule mazaa.
Unaonaje mimi hapo ndo nikawa nasimamia hapo. Mimi naenda kupiga show chapo tu.
Oya acha kamdomo sherehe, acha kamdomo sherehe.
Baridi, baridi baba.
Acha kamdomo sherehe. Kwanza pita na mambo yako, tunakujua ni snitch. Pita na mambo yako.
Sambua kama hivyo sasa.
Oya bobu, tembea bobu.
Sasa nitembeeje sasa?
Tembea, tembea.
Mshamba mnanikataa, kwa mnanikataa.
Pita na mia bobu. Oya, pita na mia.
Baridi sasa.
Pita na mia bobu. Umesikia sasa? Hiyo issue nawapangilia. Wewe serious na mimi. Si mnanielewa? Ni issue ya maana afu ni issue hata. Ni issue hatari, si mnanielewa?
Ah, staili ni gani?
Baridi inakuwaje? Stali gani? Mbona kama umepoa si?
Ah, matatizo kinoma.
Mbona kinyonge sana si?
Bi mkubwa anazingua ureja huko.
Tatizo mimi nikiwaambia mtoke nyumbani, hamtaki kutoka nyumbani. Mnakaa na mama yenu, mnataka muoshe vyombo?
Ta.
Eh? Nishaambiaga mtoke nyumbani, hamtoke nyumbani.
Baridi kamatia hapo. Kamatia tambala hilo.
Ah, kweli hakika. Kweli hakika.
Ah, sio kweli.
Ndio maana kubaliki chali yangu.
Tambala hilo.
Hakika umeona fanyeni kazi kama uchali. Sasa uchali ndo anafaa kwenye hiyo shughuli sasa. Lakini nikiangalia Bigi utakuwa mpokeaji mzigo ni mzembe sana wewe. Ah, hakika huyo dagwa nani ni manzi nini?
Mbanzi huyo.
Ah, kweli. Nakubali kibaba zaidi chali yangu. Hapa tumepata mbala. Hakika. Sema style gani? Hapa kuna shughuli nilikuwa nimeitia machali. Nataka nikushirikishe wewe. Sasa kama uta style gani harakati?
Mi chafu, wewe nipe kazi.
Hakika. Wewe utakuwa unazama pale ndani sasa unachukua mzigo kama mjeshi kama unampata yule mwenye mtoto mweupe hivi.
Baridi yule tulimnyandoaga yule.
Ushamnyanduaga wewe?
Tulimnyandoa sokoni yule nyanya.
Ah, mimi sijajua. Labda ulikuwa una lakini mimi sikue. Sema style gani? Wenda kapigeni tukio pale, mimi nitakuwa nasikilizia hapo rada yenyewe nimekaa hapo kwenye nanili. Hapo kilingeni. Nawasubiri yenye style gani au vipi?
Baridi yule tunaenda naye yule mnono yule.
Ah, Bigi atakuwa amekaa nyuma sasa ndio utakuwa unampa mzigo. Aje ulete lingeni. Alafu mimi natoka naenda naongea na yule Mwarabu kule hivi niende nika supply mazaga au vipi? Style gani itakuwa ni hakika? Msinidondoshe sasa.
Haina kweli sasa.
Iwe kibaba zaidi, iwe kibaba zaidi hakika. Nakubali sana kibaba.
Msala mwenyewe.
Namna hiyo tu.
Maisha ni safari ya mafunzo, kila siri na mwisho wake. Shida, shida, shida.
Maalifu. Mama Alifu.
Abe shoga yangu.
Ai, na wewe umezidi kujivundika ndani.
Nakuja hata usiwasi.
Ah, mwenzangu wewe njoo basi tupige pige hata story hapa. Nishapata na udukuduku wa kumchamba mtu.
Nichukue na kiti nikae. Umbea suna kusutwa fala shogangu.
Watoto wenzangu.
Niambie.
Ni poa.
Mzima wewe.
Si mzima ndugu yangu wewe.
Shogangu nakuona uko bize mwenyewe unachambua mchele huku umesimama dede moja moja.
Yaani nakwambia mume wangu kaniletea mchele wa kunyoka.
Mungu unapika na mboga gani kwanza niambie?
Shogangu pilau hii. Napikia wangu pilau leo wale.
Mimi mwenzako napika tambi na maharage shogangu.
Ai, tambi na maharage.
Nimeamua tu ujue kwangu mimi nyama kawaida kila siku. Yaani kila siku haziishi.
Wewe leo umekuwa kama mwa fulani jirani yako hapo.
Kwangu mimi haziishi nyama kila siku.
Na maharage mboga gani?
Nimeamua leo.
Ah, wewe.
Ehe.
Wewe unamkera mumeo. Pesa unazopata wewe ni nyingi na kila kitu analeta. Leo mitambi na maharage shogangu.
Yaani leo ndo kayataka. Ndio maana nikasema nimpikie mimi tena la nazi mama.
Sawa dada, umepika maharage ya kupaka eh?
Kabisa.
Sawa.
Shoga yangu acha.
Hapa nataka nitafute mkaa. Nichukue mkaa niwashe, nipike, nimalize. Niingie ndani na wanangu tutizame TV mpaka tuchoke.
Shoga yangu kwa jirani yako hapo umepita hata mlangoni kuangalia?
Kuna nini? Ah, yale mavunya kule ndani.
Umeona ile godoro sasa?
Eh.
Ah, mchezo.
Ah, nakoja kitandani.
Sielewi mpaka manguo ameweza wanalalia.
Ah. Sasa binti yake si anadanga yule.
Ai bwana wewe. Kwanza jiulize.
Kwani anadanga si anapata hela, anashindwa hata kuna nini godoro huko jamani?
Hao watoto wana baba, jiulize basi.
Nyie.
Sambu sana.
We mtu mmoja na nusu. Wewe. Wewe. Hivi nyie, mbona kila siku mimi niko mdomoni mwenu?
Katoka.
Iye shida ishaanza.
Hivi nyie, maisha yangu mimi yanahusu nini nyie?
Ha, mabibi ili usipate maisha machafu hapa kwetu, toka hapa tukutaki, tumekuchoka. King'ang'a tu.
Kwanza katoka ili iweje?
Sijui mwenye umbea tu.
Hey, sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Bado shoga yangu, hapo yani bado nitaendekeza.
Hivi vimchele vyenu mnavyonunua ndo mnaojiona nyie ni watu au kitu gani?
Kwa hiyo unautaka.
Wewe dada, tusiletee mambo ya mpumbavu. Wewe msiniletee ujinga afu wewe. Sana maisha yangu usipende kuingilia.
Wewe.
Usipende kuingilia maisha yangu nakwambia. Unanisema wewe nani?
Hivi una matatizo gani?
Kwa maisha gani uliokuwa nayo mpaka
Wewe nani?
Yaani roho inakutoka kwa ajili ya vimchele hivi?
usisemwe? Maisha gani uliokuwa nayo?
Huna haya, huna ndio maana.
Mimi nakula vingapi? Nakula vingapi?
Vipi
Huna.
Nakula vingapi?
unavyokula? Vipi unavyokula?
Nakula vingapi?
Hebu nenda huko.
Tolee balaa sisi.
Tabia mbaya.
Hey, Kibamanda dada, unalo hilo.
Hello. Linakugenda hilo kaso lako la jirani yako.
Nafsi inakuuma.
Jua wewe, jua nitakuja kukupiga wewe.
Na hapo bado, hapo bado.
Wewe, wewe.
Unafanya mbabe nini wewe? Ungekuwa mbabe mitaani ungefukuzwa kama mbwa kule leo. Una haya.
Na hapa bado hapa mwenye nyumba lazima atakutoa.
Kaja na nyanya si tatu kaziiba huyu. Kaiba nyanya, kaiba na vitunguu. Nimepita pale jirani yako kaniambia. Una haya wewe?
Tuendelee kuchambua mchele, achana naye.
Hadi nyanya unaiba. Maisha yanakushia, usiondoke bwana.
Endeleeni, endeleeni nawaambia nitawakomesha.
Wamkomesha nani?
Unamkomesha nani?
Nakwambiaje nitawakomesha.
Nani wa kumkomesha?
Nyinyi ndo Mama Sule, nitawakomesha nyinyi wapuuzi wakubwa nyinyi.
Mama Sule. Sawa Mama Suleiman.
Kwa mnajiona mnajikuta mnaweza, mnajikuta nyinyi ndo nyie, si ndio?
Una lolote babu, nenda.
Hapo ulipo unatamani bwana we.
Usituambukize gundu lako dada we. Nenda kipangazizi bwana we.
Hicho chakula cha kuku hicho ndo mnajiona nyinyi ni wakina nani?
Kimechacha, hakikuchacha cha kwetu.
Chakako ulichokipika kiko wapi? Ulichokipika chakako kiko wapi?
Tuonyeshe cha kwako. Toa mchele tuone. Hata punje kama unayo huko ndani. Toa. Yeah.
Sawa.
Bibi nichagulie nipike mimi.
Shabandika sufuria.
Yaani hata roho inamuuma tu.
Shabandika sufuria shogangu.
Ndio nataka niwashe moto sasa hivi. Yaani huyu roho inamuuma.
Washa, washa shogangu nikusaidie kupika. Achana naye.
Akisikia vimchele roho inamtoka. Hapa alikuwa anataka afanye ubabe aibe mchele aondoke akapike kwake.
Au amwage baadaye tukiondoka okote.
Au kote.